Okay, mambo vipi? Ni Ramic Crypto again, na leo nataka niongelee basi, nilielezea juzi katika video iliyopita kwamba hizi website inabidi mtu uweze kuzijua jinsi ya kuzitumia na ziweze kukusaidia wewe kuweza kwenda kuamua na kufanya maamuzi ni cryptocurrency gani unaweza kununua ama kuihold, sawa, au ukaweza kwenda kuitrade. Umeona? Sasa kwa request za wengi mliomba nifanye ya CoinGecko kwa sababu nilisema ni ya beginner, kwa hiyo nitaanza na CoinGecko, sawa. Kama kawaida ukiingia Google ukisearch CoinGecko itakuja website pale, utakuja itafunguka, itakuwa na muonekano huu hapa, sawa. Sasa ukishafika hapa utakutana na list ya top 100 cryptocurrency ambazo zinafanya vizuri katika industry ya cryptocurrency, sawa. Sasa hizi zote hizi 100 huwaga ni ambazo ni zina market cap kubwa na zina control market. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wengi wameziamini na wameweza kuinvest katika hizi cryptocurrency, na nyingi unakuta ni za muda mrefu, zimekuwepo kwenye space ya crypto kwa muda mrefu, ni project ambazo za muda mrefu na zingine ni mpya, lakini zimeonyesha legitimacy ya kuweza kwamba kuwanufaisha watu na kuwasaidia watu kufanya maisha yao na transactions zikawa ni kwa wepesi, sawa. Sasa hizi zote 100 hizi unaweza ukazitrade kwenye exchange ama kwenye other trading platform, sawa, as long as ziwe ni legit, umeona. Kwa hiyo hizi coin 100 zote unaweza ukazitrade na ni legit. Kwa mfano sasa ukiwa unahitaji kutrade ama kuhold coin yoyote, mara nyingi hizi top 100 kwa mtu ambaye anaanza na ana mtaji mdogo kwa hizi project, kwa wewe kuweza kupata faida ambayo inaeleweka kidogo inakuwa ni changamoto, umeona, kwa sababu tayari zina mtaji mkubwa na watu wengi wameshaweka hela. Kwa hiyo kusema kwamba itapanda kwa asilimia kubwa, asilimia 1000, 2000, 10,000, kidogo inakuwa ni ngumu, umeona, kwa sababu tayari kuna fedha imeshawekwa pale, na ili coin ipande labda kwa asilimia 10,000 inamaanisha kwamba ile hela tayari ambayo tayari imeshawekwa pale iongezeke mara asilimia 10,000. Kama ipande asilimia 100, basi ina maana kwamba ile hela ambayo tayari ipo kwenye ile coin ipande mara 100 yake, umeona, kitu ambacho ni kigumu sana kwenye industry, umeona. Kwa hiyo ndio maana watu wengi huwa wanakimbilia zile project mpya ambazo unakuta zina market cap ndogo, yani zina mtaji mdogo. Kwa hiyo unakuta watu wanaziwahi mapema ili wawekeze, na kwa zile project inakuwa ni rahisi sana kupanda kwa sorry, kupanda kwa hizo asilimia 1,000, 400,000, whatever, umeona. So kwa mfano tuangalie coin moja hapo hapa, nikupe labda let's say Dogecoin. Dogecoin watu wengi mnaijua. Hebu tuifungue Dogecoin nikuonyeshe vile ambavyo unatakiwa kufanya analysis ya coin ukaona kama ni sahihi kwa wewe kuweza kuihold ama kuitrade, kwa sababu kwenye crypto kuna option mbili: uchague kuhold, yani unanunua na unaishikilia kwa muda mrefu, na kutrade ni short term, kwamba unaweza ukanunua asubuhi ukauza mchana, ukanunua mchana ukauza jioni, ukanunua usiku ukauza asubuhi, sawa. Okay, sasa ukishafungua hii Dogecoin itakuja hapo itakuonyesha, ukiangalia juu kabisa itafunguka namna hii, aidha ni kwenye simu ama kwenye PC, utaona imekuja itakwambia Dogecoin na price yake, na anakwambia ni namba 8 kwenye top crypto, sawa. Utaona pia na bei yake hii hapa. Hii bei hapa isikuchanganye ukaona kwamba ni rahisi, kwamba inaweza ikapanda tu thamani, hapana, sawa. Hii bei isikudanganye, huwa tunaangalia market cap, sawa. Market cap ndio ina determine bei ya cryptocurrency, sawa. Market cap na maximum supply na circulating supply, sawa. Sasa ukishafungua hii coin itafunguka hizi detail utakutana nazo hapa za kwanza kabisa, umeona hapo utaona kuna market cap. Market cap inamaanisha kwamba ni mtaji ambao hii coin ambao tayari inao, watu wamewekeza kiasi gani katika hii coin. Mtaji ambao tayari umeshawekwa kwenye hii coin ni dola hizo hapo kama unavyoweza kuziona, si ndio? Ni zaidi ya bilioni 24, si ndio? Hii ni market cap ya Dogecoin, na full diluted valuation Ambayo nilikwambia hii kuna hichi kialama hapa, ukipeleka hapo atakwambia full diluted valuation ni sawa sawa na current price times total supply. Sawa? Umeona bei yake itakuwa ni nini? Ni hii hapa. Lakini sasa hivi tunaona coin ambazo ziko sokoni za Dogecoin ni hizi hapa, hizi hapa. Unaona hii idadi hapa. Hii namba ndo namba ya Dogecoin ambazo ziko sokoni. Lakini pia idadi yake kwa ujumla ni coin hizi hapa. Umeona? Kwa hiyo maximum supply ni infinity. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba maximum supply haipo katika Dogecoin. Kwa hiyo wanaweza kaendelea kutengeneza coin nyingine kila siku. Umeona? Uwezo huo wanao kwa sababu wameshasema maximum supply ni infinity, kwamba haina limit. Umeona? Lakini ambazo zimeshatengenezwa sasa hivi ni hizi hapa. Umeona? Na ambazo tayari ziko sokoni ni hizi hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba kama hizi zote ndio ziko sokoni, inamaanisha kwamba bei ya coin zote ni hii hapa, si ndio? Lakini bei ya coin moja ni hii ambayo unaiona hapa juu, si ndio? Hiyo ndo kuweza kuelewa hizi detail, namna ambayo unaweza kuitumia kuelewa hizi detail. Sawa. Sasa hii hapa, mara nyingi mtu ukiwa unataka kununua coin kwa ajili ya kuhold, huwa tunaangalia, kwa sababu hilo holding ni somo jingine. Unaangalia circulating supply, unaangalia total supply, maximum supply na market cap. Sawa. Sana sana ni market cap. Kubwa sana ni market cap. Kwa hiyo wakati unataka kununua coin ya kuhold, unatakiwa uangalie market cap yake ni ngapi. Mara nyingi tunapendekeza na tunashauri mtu kama unataka kupata kiasi kikubwa kwenye coin fulani, unatakiwa uhold coin ambayo ina market cap angalau kuanzia dola milioni 1 hadi milioni 500. Sawa, ni rahisi. Japokuwa pia hata ambayo ina 1 billion unaweza ukahold, lakini usi expect sana itapanda kwa kiasi hicho, kwa sababu kuweza kupanda kwa 100% inahitaji hiyo coin iweze kuwa na uwekezaji wa zaidi ya ile bilioni 1. Umeona kwamba ili ifike 100% inabidi iwe na uwekezaji wa bilioni 100. Umeona kitu ambacho ni kigumu kwenye space hiyo, hela wanaitoa wapi? Umeona? So wanaangalia zile coin ambazo angalau zina market cap ya milioni 1 kwenda mpaka milioni 20, 30, 100. Umeona? Kutoka milioni 100 kwenda kwenye bilioni 1 ni rahisi. Range nzuri ya kununua coin ya kuhold, ya kuishikilia kwa muda mrefu bila kuiuza ni uwe kwenye milioni 1 hadi kwenye milioni 500 ninavyoshauri. Sawa? Sasa hiyo tulikuwa ni kwenye upande wa holding. Kwenye upande wa kutrade unaangalia tu hii hapa tayari inakuonyesha kwamba hii coin watu wengi wameiamini, na market cap unavyoiona hii ni kubwa, ina maana kwamba hii coin watu wengi wameiamini na ni coin ambayo ni nzuri. Kwa hiyo unaweza ukaitrade hii coin sababu market cap tu inakuonyesha kwamba watu wanavyoiamini hii coin. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukatrade ukaangalia volatility ambayo tunaangalia kwenye chart hapa. So hapa kwenye chart ukija utaona ni history ya coin tangia imeanzishwa huku chini mpaka ikapanda bei, ilifika hadi juu kabisa, ilifika dola I think ilikuwa ni kwenye 0.7, then ika drop tena, ika drop mpaka kwenye 0.1 na then ika pump mpaka 0.2, ikashuka tena ikapump mpaka 0.5. Yani ndo cycle ya crypto iko hivyo. Sasa ukitaka kuielewa zaidi hii coin, kuna taarifa nyingine za zaidi ambazo ziko hapa. Kuna website ambayo utaweza kwenda kuona Dogecoin ni nini, inajihusisha na nini, nani aliitengeneza. Umeona? Sasa kwenye Explorers hapa unaangalia token view, Dogechain na hivyo. Umeona? Hapo unaenda kuangalia watu ambao wamenunua, kwamba ni watu wangapi wameweza kwa explorers, kwamba ni mtu ana explore, ina maana kwamba ni watu gani wameweza kwenda kununua. Kwa hiyo ukigusa hapa inaweza ikakupeleka kuweza kwenda kuangalia basi ni watu wangapi wamenunua. Kwenye wallet hapa ni wallet gani ambayo unaweza Ukaweza kwenda kununua hii Dogecoin. Umeona? Na kwenye community hapo utaangalia watu ambao wamejiunga na hii project wanasema nini. Kwa mfano Twitter unaweza ukibonyeza hapo itakupeleka, then utaenda kwenda kuangalia ni watu wangapi ambao wanaifuatilia hii coin na je hii coin inasema mambo gani. Umeona? So kwa mfano hii hapa ni ile ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa hii ilikuwa ni Explorers. Umeona? Kwenye Explorers imetuleta kwenye hii page hapa. Umeona? Ambao utaona kuna blocks ambazo zimechimbwa na ambazo zimetolewa. Umeona? Utaona kuna transaction ambazo zimefanyika kwenye hii coin. Umeona? Yaani unaenda kujua kila kitu kuhusiana na ile coin. Umeona? Lakini unatakiwa uchukue tu muda wako kuweza kwenda kufuatilia taratibu taratibu. Umeona? So hapo utaona blocks ambazo tayari zimeshatengenezwa, utaona network nodes ambazo tayari zipo. Umeona? Difficulty utauona kuna rate ya kurate difficulty ya kuchimba coin. Umeona? Average transaction fee, gharama ya kuinunua coin moja kwenye wallet utaona hapo. Hash rate utaiona pia hapo. Hizi ni terminology kidogo ni kubwa. Hivi ni vitu vingi sana, lakini addresses ambazo tayari zimenunua hii coin ni hizi hapa. Hizi ni wallet address ambazo zina hold hii Dogecoin. Hii ni idadi ya miamala ambayo imefanyika ndani ya hii coin. Umeona? So that's how you see the Explorer. Kwenye upande wa community, ukija kwenye website yake ya kwenye page yake ya Twitter, utaona kuna page yao hii hapa na wana followers zaidi ya milioni 4.3, lakini wamefollow watu wachache. Lakini hapo wanakuambia that Dogecoin is an open source peer-to-peer cryptocurrency favored by Shibas worldwide. Umeona? Elon Musk thinks we are pretty cool. Umeona? Elon Musk amekuwa akihusishwa na matumizi ya Dogecoin. In fact kwenye kampuni zake nyingi Dogecoin imekuwa ikitumika kama njia ya malipo. Umeona? So hii ni community. Kwa hiyo kufika tu hapo ukakuta kuna ana followers hawa, ina maana kwamba ni watu wanaiamini project na wana interest na hii project. So mimi huwaga nazingatia tu nikikutana na followers at least 100K, basi mimi kwangu inatosha kunipa kwamba hii project inafaa au inanivutia mimi kuweza kwenda kuwekeza. So hiyo ilikuwa ni upande wa details za community na kuweza kujua wanasema nini. Kwa hiyo katika hapo utaweza kwenda kufuatilia vitu mbalimbali, kuweza kujua watu wanasemaje, wana maoni gani kuhusiana na hiyo project na kila kitu kuhusiana na project. Vyote, views zote za watu. Kama kuna taarifa ya ambayo ni mbaya kuhusiana na project utaikuta hapa. Kama kuna taarifa ambayo ni nzuri kuhusiana na project pia utaikuta kwenye page yake hiyo hapo. Pia ukimaliza, hizo ndio vilikuwa vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa uvijue. Hivi vingine vyote ni just extra. Umeona? Pia hapa, sorry, hapa utaweza kwenda kuona bei ya Doge in USD ni hii hapa, kwamba Doge moja sasa na hii hapo unaweza kuconvert. Kwa mfano labda kama unaweza kaandika labda kama unataka kununua labda za dola 20, ukiandika hapo dola 20 utaona unapata Doge ngapi. Umeona? Na kama unataka kuandika labda nataka Doge 100,000, ukiandika hapo Doge 100,000 itaweza kwenda kukwambia unatakiwa uwe na shilingi ngapi kuweza kupata Doge 100,000. Utaona kwamba hii hapo, ukitaka Doge 100,000 basi uwe na dola 15,000. Umeona? Hiyo ndo bei ya Doge, sawa. So ukiendelea kufuatilia katika hii page utaona kuna Doge historical price ambazo pia ni muhimu kuzijua, kwamba utaweza kwenda kujua ndani ya masaa 24 hii coin inaweza kupanda thamani kwa kiasi gani. Umeona, utaona bei ya chini kabisa ilikuwa ni 0.1495 ikapanda hadi 0.1570. Kwa hiyo kuna range hapo ambayo imepanda. Hapo sasa kwa wale ambao ni traders hapo wanajua kabisa kutakuwa kuna asilimia at least 3 ambazo zimepanda kwenye hii coin. Umeona, kwa hiyo kama ni traders unaweza kuongeza kuwa umeshapata asilimia 3 ya mtaji wako ambao umewekeza kwenye crypto, then ukauza ukaendelea na maisha mengine. Then hapa pia utaona range ya siku 7. Kwa mfano unaweza ukatrade ndani ya masaa, ya siku au ya wiki au ya miezi. Unaona hapa amekupa pia range ya 7 days ambayo utaweza kuona ndani ya siku 7 hii imebadilika bei kwa kiasi gani. Ilitoka kwenye 0.1321 ikapanda hadi 0.1721. Umeona? Kwa kuna percentage pia, ukienda kwenye chart ile kwa analyze unaweza kupima tu Asilimia ngapi zimepanda. Umeona? So all time high, yani bei ya juu kabisa ambayo imewahi kufikiwa na hii coin ilikuwa ni 0.73 kama tulivyoona pale kwenye chati juu, na hapa all time low, bei ya chini kabisa ambayo ilianzia hii crypto au imewahi kufika ni hii hapo 0.00. Umeona? Kwa hiyo kutokea hapo, kama kuna mtu aliweza kununua hii coin wakati iko hapa imekata 0.3, imekata 0.4, umeona, ambao ni sawa na asilimia hizo hapo, asilimia 180,000, umeona, ya mtaji ambao uliweka, umeona. Lakini kwa kipindi gani? Almost 10 years. Je, ungekuwa na uvumilivu wa kuweza kushikilia hiyo crypto mpaka leo? Umeona? Kwa hiyo kwa mfano mtu angekuwa ameweka $100 hapo, angekuwa amepata asilimia 180,000 ya $100. Utapiga mwenyewe kwenye calculator yako uweze kujua ni ngapi. Unachukua tu $100 zidisha mara hiyo hapo, zidisha mara hiyo hapo percentage, utakuwa umepata kiasi cha faida ambacho mtu atakuwa ametengeneza ndani ya miaka 10. So huyu ni holder, lakini kwa traders ungekuwa una trade daily, ungekuwa umesha kuzikusanya kiasi kiasi. Usingeweza kukusanya exactly zote hizi, lakini ungekusanya kiasi angalau hapo 100,000 and whatever, kama ungekuwa una busy tu ku trade hii Dogecoin. So hizo ndo details za muhimu ambazo unatakiwa kuangalia, lakini pia kuna issue ya white paper ambayo white paper yake utaipata kwenye website. Umeona, ukija kwenye website hapa utaweza kupata white paper. White paper ni kwa ajili ya kukuelekeza wewe kwamba hii project ilianzishwa lini na nani na ina malengo gani na ina tokenomics ya aina gani. Umeona? Kwa hiyo white paper ni ya wewe kuisoma na kuielewa. Inaelezea project. Lengo la white paper ni kuelezea project. So unatakiwa wewe ndio uende uisome, uielewe. Usipoielewa basi ina maana kwamba hauhitaji kuwekeza katika hiyo project. Umeona? Lakini kama ukielewa hiyo project, hiyo white paper, ina maana kwamba umeona kuna potential ndani ya hiyo project na utakuwa tayari kufanya maamuzi ya kwamba unawekeza au hauwekezi. Umeona? So ni muhimu sana kuweza kufuatilia white paper. Sawa. Sasa hapa kwenye hii website wanakupa tu ni short history ya hii crypto. Watakwambia tu what is Dogecoin, ambapo hivi vitu vyote hivi kwenye white paper ndio unaenda kuvikutana navyo. Kwa hiyo utakuta wanakwambia Dogecoin ni nini. Wewe utasoma hapa ilizaliwa lini, unaona hapa anakwambia Disemba hiyo hapo 13. Umeona? Ilitokana na nini? Umeona? Je, sasa ukimaliza hapo pia utakuja kwenye historia ya Dogecoin. Umeona? Hapa utaona kuna what is the utility of Dogecoin. Hapa atakwambia matumizi ya Dogecoin. Sasa hii coin inatumika kwenye nini? Umeona, ndo hii hapa wanakwambia inatumika as a tipping system on Reddit and Twitter. Umeona, tipping ni ile kama mtu amekuletea amekupa huduma ukamlipa, si ndio? Then kunakuwa kuna zile kama bonus unatoa. Kwa hiyo hii Doge kama nilivyokuambia, Twitter ya Elon Musk inatumika kutip. Kwa hiyo mtu anaweza akapendezwa tu na content ambayo una upload, sorry, akakuzawadia nini? Dogecoin. Umeona? Kwa hiyo ni ambayo hiyo Dogecoin unaweza ukaiconvert ikawa ni hela ya kawaida ukatumia ukaendelea na maisha. Umeona? Kwa hiyo unaona kwamba hii ni coin ambayo ni nzuri, ambayo ni project nzuri. Umeona? So hapa pia atakwambia wapi unaweza kuinunua, what is the daily trading volume of Doge. Umeona? Yaani kiasi cha Doge ambazo zinatradiwa kwa siku. Umeona? What is the highest and lowest price of Doge, ambao vyote tayari nimeshaviongelea juu huko. Umeona? Viko vingi sana, unaweza ka read more hapa na utaona kuna market cap yake ni ipi, what is the full diluted valuation, how does the price performance already compare to its peers. Umeona? Yaani vyote hivi unavisoma na unatakiwa uvielewe. Kama hautaweza kuvielewa, ina maana kwamba hauwezi ukawekeza kwenye project kwa sababu haujui faida zake na hasara zake. Kwa hiyo unatakiwa usome, uzielewe na uone zinaleta mashiko ndio uweze kuwekeza katika nini? Hii coin. Umeona? Na kwenye upande huku nimeshasema ukiwa timu huielewi, Google ipo. Unaweza ukaenda Google ukasema market cap ni nini, lakini hapa pia amekuelezea, amekurahisishia. Artificial intelligence zipo. Kwa hiyo market cap anakuambia ni nini, current price times supply and supply. Kwa wepesi au kwa haraka haraka, mtu kama hauna experience unaweza usielewe. Kwa hiyo unaweza ukaingia Google ukasearch nini maana market cap na inamaanisha nini kwa lugha ya Kiswahili tuna ukaelezewa. Umeona? So that's how you analyze your crypto. Lakini Baada ya kumaliza yote hayo, cha msingi sana ni white paper. White paper ni muhimu sana kuisoma katika crypto yote ambayo unataka kununua, kuihold kwa muda mrefu, ni lazima uweze kuisoma, uweze kuielewa ili kuepusha upotevu wa fedha, usije ukawekeza kwenye project ambayo sio. Na pia kwenye white paper itakuwa imeonyesha wadhamini, umeona, wadhamini au investors wa ile project. Umeona kwamba wana partnership na project gani, ni watu gani wame sponsor hiyo project. Umeona, kwa mfano hii hapa inaona kuna sponsored, umeona hii hapa Coinbase. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa ufuatilie hivyo vyote. Kwa hiyo wale masponsor wote itabidi waangalie ni akina nani, na ukishawajua pia unaweza ukafuatilia hawa sponsors waliwahi kusponsor project gani kabla ya hii hapa, na hiyo project ilifanya vipi, ilifanya vizuri ama ilifanya vibaya ama ilikufa kabisa. Umeona? Kwa hiyo ukikutana na masponsor wanne watano wali project similar project huko nyuma na zote zilikufa, hauhitaji kuinvest kwenye hiyo project kwa sababu obvious na yenyewe tu itakupelekea kule kule. Umeona, imeshakupa indication kwamba hivi hawa sponsors sio wazuri katika industry na tayari washawekeza huko nyuma na wakafeli. Kwa hiyo hamna sababu ya wewe kwenda kuinvest katika hizo project. Umeona? So ni muhimu sana. Kwa hiyo unachotakiwa kukumbuka tu kabla hujaweza kununua coin na kuihold ni uangalie market cap, uangalie circulating supply, uangalie total supply. Umeona? Ukimaliza uangalie bei yenyewe, ukimaliza hapo uende kwenye white paper, muhimu sana. Ukimaliza kwenye white paper unarudi kwenye community. Kwenye community sasa unaangalia Twitter, unaangalia wana followers wangapi, je, wana share content, wanasemaje, hii na news hiyo coin. Umeona? Ukimaliza hapo unaangalia kwenye holders, kwenye blockchain unaenda kuangalia je, kwenye hii coin ina wanunuzi wangapi, wangapi wameishikilia na wamehold. Umeona? Yote unayaona. Ukimaliza hapo basi utakuwa uko tayari kufanya maamuzi kwamba hiyo coin unainunua ushikilie ama huyo unaitrade kwa muda mfupi. Umeona? So ni hivyo tu, ni rahisi sana. Hilo ndo lengo kubwa la hii website, kukusaidia wewe kuweza kuielewa project kabla hauja invest. Umeona? Na hapa watakwambia tu je, hizi information zimekusaidia au hapana, utaweza kufanya maamuzi yako. Na cha mwisho hapa kabisa utaweza kuona sasa bei ya hii coin na katika exchange ambazo unaweza kwenda kuinunua. Hizi ni zile center ambazo unaweza kukuta wanunuzi na wauzaji. Umeona? Kwa hiyo ukienda Binance unaweza kununua kwa sababu kutakuwa kuna wauzaji, na unaweza ukaiuza kwa sababu kutakuwa kuna wanunuzi. Umeona? Kwa hiyo ukishanunua ndo unaweza kuuza. Kwa hiyo ukienda Binance utaona kuna bei yake iko hapa, umeona price yake ni hiyo hapo. Umeona? Spread ni 0.02. Mambo ya spread ni terminology nyingine ambayo utazifunza huko mbele, lakini unatakiwa tu ujue kwamba ni sehemu gani unaweza kwenda kuinunua hii Dogecoin. Binance ndio benki kubwa ambayo ni rahisi kwa wewe kama uko Tanzania kuweza kuitumia. Umeona? Coinbase ni kwa wale watu ambao wako Marekani na nchi zingine za nje, lakini Binance ndio benki kubwa nambari moja duniani kwa upande wa cryptocurrency, na kuna Binance ya kawaida na kuna Binance ya watu ambao wako US, sawa? So ukishaweza kujua ni sehemu gani unaweza kununua, basi well and good, utakuwa tayari kuweza kufanya purchase yako ya cryptocurrency yako. Na huku ni hizi ni news ambazo unaweza ukazitumia kama wewe ni trader ukaweza kuelewa hizi news. Ukizielewa vizuri zitakusaidia kukupa kufanya maamuzi kwamba hii coin ni wakati sahihi wa kuiuza sasa ama wakati wa kununua zaidi, kwamba inaweza kwenda kuongeza, inaweza kwenda kupanda thamani kwa zaidi ya asilimia kadhaa. Umeona? So hizi news ni mahususi kwa wale ambao wana trade, hata ambaye kama ni holder unaweza kawa una exit zile position zako kwa awamu awamu, sawa? So that's all about this website. Huku watakuwa wanakuonyesha tu crypto zingine ambazo unaweza kuzifuatilia pia, umeona? That's all. Ni rahisi sana kuweza kufuatilia hizi crypto na kuweza kujua basi zina tabia gani, zina sifa gani, watu wangapi wamewekeza, umeona? Ni rahisi sana. So that's how you do your analysis of your crypto. Na ukishamaliza unaweza ukaenda kwenye exchange kule na ukaenda kuinunua, ni vizuri sana, umeona? So that's all, without further ado, bila kupoteza muda ni kushukuru na I will see you to the next video. It's Ramic Crypto. Don't forget to like, subscribe and share with your friend kuweza kwenda Kusambaza maarifa. Asante sana, till next time.